Unafaa kumshukuru Mungu.
You need to thank God.
Si kwa sababu una ujuzi sana na maarifa mengi,
It's not because you have a lot of experience and wisdom.
ndio muwe watu wa kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
That's why you should be people who are thankful to God every time.
Neema yake ndiyo inatufunika.
It is His grace that is covering us.
Tusomee Zaburi 33:16 uteremke hapo chini.
Let us read from the book of Psalms 33.
Kwa sababu umemfanya yeye kuwa tumaini.
Because you have made him to be your hope.
Tusomee kuanzia 16.
Read from verse 16.
Zaburi 33:16 uteremke hapo chini.
Psalms 33, verse 16, going down.
Hapana mfalme aokoaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake.
There is no king saved by the multitude of unhonest. A mighty man is not delivered by much strength. An horse is a vain thing for safety, neither shall he deliver any by his great strength. Behold, the eye of the Lord is upon them that fear him, upon them that hope in his mercy.
Hakuna mfalme aokokaye kwa uwezo wake,
There is no king that is delivered through his own mighty,
wala shujaa haokoki kwa sababu ana nguvu nyingi,
or a mighty person delivered because he has a lot of strength.
wala farasi hafai kitu kwa wokovu.
And a horse is in vain for safety.
Lakini Bwana anafanya kazi na wamchao na ambao wamemtumaini yeye.
But the Lord is working together with those who have hope in him and those who have hope in him.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwe mnyonge lakini umemtumaini yeye.
You are weak, but then you have hope in God.
Una dhiki lakini umemtumaini yeye.
You are in tribulation, but then you have hope in God.
Una fedheha lakini umemtumaini yeye.
You are in dismay, but then you have hope in God.
Ukijua ya kwamba hata yule ambaye fedheha hizi hanazo
Knowing that even that one who's not dismayed,
hazikuondoka kwa nguvu zake,
they did not go away because of his own strength.
hakuokoka kwa uwezo wake.
He was not delivered because of his own ability.
Aliyemwezesha yule ni Mungu aliye juu,
The one who delivered him is the God who is up on high, because he had hope in him.
maana alimtumaini yeye. Mimi nami namtumaini yeye.
And let me also have hope in him.
Basi ukimtumaini yeye, hata ukachelewa, kesho vitakuwa,
So once you have hope in him, even if you get led, but tomorrow it will be fulfilled.
vitakuwa, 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 vitakuwa.
Tomorrow it will be fulfilled. Tomorrow it will be fulfilled. It will be fulfilled. It will be fulfilled.
Amen.
Amen.